Wangu, hiyo kazi yako ya udalali hata usiiache, maana yake naona tunaenda kutoboa maisha. Usiiache kabisa.
Sio tunaenda kutoboa, sisi tushatoboa.
Wewe.
Si tayari tuko mbali kimaisha, bado vitu vidogo vidogo tu. Anyway, nipe kama masaa 2 hivi na kutumia hiyo pesa.
Ya kweli hayo unaosema?
Haya kweli, mimi toka lini nikakudanganya? Nakudanganya ili iweje la Azizi mkalia nyonga na ini lake kwa juu.
Ushaanza kunivunja maini hapa.
Mimi nakutumia hiyo pesa, wala usiwe na wasiwasi, wala usije. Kama unaona mie muongo, mie natoka naenda kupambana, nisubirie ndani. Wewe nisubirie ndani, alafu mimi nikapambane nikuletee hiyo hela. Haina shida. Kama kitu sina, sinasema sina. Kama kitu siwezi, sinasema tu siwezi.
Basi mimi utanikuta ndani. Maana nakujua wewe.
Sawa, hamna shida. Hamna shida. Wewe tulia hapo nini? Kama unajiandaa mwenyewe unajiandaa kabisa nini? Mimi nikitoka huko tena tayari nishaokota kibunda tena. Lele lele tena.
Sawa, nakusubiria.
Mambo ya mama share tena.
Bye, kazi njema eh?
Haya, ngoja kufanyie kazi eh.
Sawa.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu, nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo, bei na maneno ya uwazi. Moyo ukipiga na baki kwenye mstari.
Ah, bwana Makogelo.
Naam, shehe wangu.
Mimi nilikuwa nakuja kwako rafiki yangu. Mwana mlalo.
Nimeuona huo.
Mlalo bwana mimi nauza. Kimfanya mtu chake bwana. Mimi nauza.
Ah, ulalo nimeuona. Mbona umechoka choka ulalo?
Haujachoka mbona uko vizuri nani Makogelo? Makogela.
Hapa kuna panya sijui alipita.
Yaani hiyo isikutishe hiyo. Hii kawaida tu isi nani.
Hapa mtoto sijui aliuza wembe.
Sasa si kawaida hiyo, hiyo kawaida. Angalia tu godoro, hii si flonya. Hiyo flonya.
Ah, kwa godoro lipo poa. Halina udalali?
Ah, hilo lina udalali ndugu yangu hilo.
Kweli shehe wangu.
Hilo limenyoka lina kona kona.
Ah, maana juzi nimeuziwa sabufa ikawa na udalali juu ya udalali.
Sasa hii hapa hii ya kwangu mwenyewe imeisha. Gia 40.
Alafu kumbe 40. Ah, mimi 40. Shika godoro lako 40 sina.
Uona kwa shilingi ngapi?
Mimi na 35.
Ah, 35 uongo. Ongeza kidogo bwana.
Mimi naongeza 1,000.
Ah, kwangu shusha. Nivyo kwanza hiyo. Ndani sitaji sawa. Umekaa hapo?
Hapa limekaa.
Au kupelekea nyumbani?
Halina ugeni, baadaye sio ile inakuja afu dakika za mwisho ile ni nani ile vitu visivyoeleweka huku kwa wenyewe huku.
Halina ugeni hilo, ila kikubwa kikubwa usinitaje.
Halina ugeni. Ah, shehe wangu.
Haya, utajua na
Tibu dalali kazini, dalali kazini. Usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini. Hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini. Hapa ni bei si
Mama, habari yako na asalamu aleikum kwa mpigo.
Waalaikum salaam. Kaka kwema.
Wema, wewe ndio tumeongea kwenye simu.
Eh, mimi ndo nilokupigia simu.
Ehe, ulikuwa unataka chumba cha aina gani?
Kangu mimi nilikuwa nataka chumba cha 25,000. Chumba kiwe na tiles, chumba kiwe na singboard, ikiwezekana kiwe na feni juu. Chumba yani mazingira yake ndani kuwe na maji. Ikiwezekana kuwe na fence sasa.
Ah, 25,000, yani master.
Kikubwa kiwe na muonekano.
Ah, I see.
AC tena hiyo ndio itakuwa vizuri kama itakuwepo.
25,000. Nyumba ambayo ina fence.
Ina fence. Unajua tena.
Ah, unalipa miezi mingapi?
Mimi ofa yangu miezi 2, sio muongo.
Kwa hapo una 50,000.
Na 50,000 kamili.
Ah.
Eh.
Unafanya kazi gani?
Mimi niko saluni kaka.
Ah, akili yako iko sawa sawa eh?
Mambo ya kusuka suka. Eh, niko timamu kabisa.
Ah.
Eh.
Haya mama, chumba hapa kwa haraka haraka cha shilingi 50,000 ambacho kina tiles, kina maji ndani. Yawe yanatoka chini ya mvua au maji ya Dawasco ya bomba.
Yaani kikubwa yawe maji kakaangu, yanatoka juu ya mvua sijui ya nini. Yaani kikubwa ndani kuwe na maji.
Ah.
Nisipate shida.
Maji yako aina mbili, kuna yale maji ambayo yanatoka mabondeni, nyumba inakuwa ina maji mvua ikinyesha, afu kuna maji ya mabomba ya visima ya kuvutwa.
Sasa
Yaani maji gani unaosema wewe?
hasa ya mabondeni tena kakangu, jamani, maji gani? Mimi nataka maji ya uhakika ya bomba.
Ah, ala. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Asnati.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili, Ahmed na Muhammad.
Ah, Ahmed na Muhammad. Yaani mmoja Dula mwingine Abdalla.
Abdalla yale yale.
Jina hilo hilo moja eh.
Hilo hilo mwana.
Nalipenda. Singomaza wewe eh?
Single mother.
Baba yao wako wapi watoto?
Wapo.
Wapo hapa hapa town. Ah, kwa unapambana pambana mwenyewe kulea wanao.
Hivyo hivyo.
Maskini ya Mungu. Haya, nifuate nikakuonyeshe chumba.
Haya.
Tukamilishe taratibu. Dalali kazini, dalali kazini. Usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini. Hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini. Hapa ni bei, si pepo wa hisia. Dalali kazini, dalali kazini. Chukua uamuzi, si mchezo wa dharau.
Unasemaje?
Yaani afadhali nimekuona dalali, yaani nimekutafuta mno.
Mimi mambo kutafuta tafuta, ngoja, mambo kutafuta mimi sitaka. Ah, Musa Mpemba, kaka dalali. Dalali mkubwa Chanika. Sasa nyumba ipo, nyumba ipo, nyumba ipo. Nyumba mzima ipo, ina vyumba vitatu na sebule. Ah, kikubwa mwenyewe hataki mtu mwenye watoto. Huyo kama ana watoto amekosa. Kingine misumari kutoboa toboa ukutani pia mwenyewe hataki. Huyo mwenyewe mkorofi mwenye nyumba huyo eh. Kama taimudu haya, kama hajaimudu basi goodbye. Haya, goodbye.
Naona uko busy kweli kweli yani.
Ah, si ndo kazi yangu. Mi kazi ndo hii. Ofisi felemu hii.
Sasa bwana, sikia mimi na shida.
Ngoja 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 ngoja. Nyumba ipo. Nyumba ipo ina vyumba vitatu na singindingulumu. Sebule. Chumba sebule. Ipo nyumba mzima. Mwenyewe anataka milioni 20. Iko barabarani kabisa. Imenyoka. Milioni 20 hapo. Hapo manake unaweka 5 milioni hapo unaweka kama 25, manake yetu inakuwa 5 madalali. Yeye mwenyewe anachukua hiyo 20. Sawa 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 sawa. Haya haya, kama amenyoka basi wewe njoo nao utanikuta. Haya haya Musa. Ndio.
Yaani unaongea kama unafanya kazi boda. Ha.
Hapa simu ndogo imeacha nyumbani naye ingeita.
Sasa sikia. Mimi na shida na chumba.
Ah, chumba. Chumba. Wewe unavyoonekana wewe unataka usumbufu. Umeelewa? Unaonekana kabisa usumbufu. Na inavyoonekana utakuwa na hela nusu ya mwezi mmoja au miwili, ushachukua hela kikoba. Sasa kuna msemo mmoja unasemaga, masikini akipata makalio ulia mbwata. Ya kwangu leo amelia mbwata.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Yaani ninachokwambia kwa leo chumba kipo, ila kwa leo sizururi ndugu yangu. Leo mimi kidogo niko hofu. Leo nataka nitulie kidogo, nipate mtoto wa kike anifanyie masaji, nitulie zangu na mtoto wa kike. Lakini leo kuzurura sizururi. Leo maanake niko free. Free holder. Au kama wewe ukiacha tu mambo ya chumba chumba, au kama unataka nini kidogo leo tutoke, sawa. Leo chumba sihangaiki. Tukapoe tu sehemu kama unaweza.
Dalali kazini, dalali kazini. Usilete kisura cha mapenzi. Dalali kazini, dalali kazini. Hanaga shobo kwenye pesa. Dalali kazini, dalali kazini.
Mji huu hapa. Humu ndani kuna vyumba hivi. Kuna vyumba viwili tu ambao kutakuwa na mwingine bado hajaja.
Sasa.
Huyo mwenyewe anapumzika pumzika tu siku za weekend ndio anakuja kutulia. Kwa hiyo hivyo unavyotaka vyote vipo. Na jiko, kumeongezeka hadi jiko.
Do.
Eh.
Wewe nyumba bado mpya kabisa.
Sana, si unaona haina hata rangi. Halo. Eh bwana. Funguo iko wapi bwana? Wewe ongea haraka haraka bwana, bando langu linakwisha. Ah. Haya haya. Hamna shida eh, haina shida eh.
Dalali kazini, natembea kwa heshima, si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu, Nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo bei.
Haya mama, kama unavyojua utaratibu wa nyumba, funguo hii hapa. Tuma hiyo hela ya mwenye nyumba ili niweze kukabidhi funguo uanze usafi, utajua mwenyewe muda wa kuhamia.
Basi haina shida, mimi sina kesha hapa. Basi nikuingizie na nikutolea.
Na wewe tuma kwangu alafu mimi nitamtumia mwenyewe.
Wewe nikutumie moja kwa moja.
Ah, wewe nitumie tu moja kwa moja. Sasa mimi waga na changa na nyumba nyingi.
Ni namba mtandao gani?
Hiyo hapo message mtandao gani wewe tuma tu. Tuma kwenda mitandao yote.
Taje namba.
Mama, wewe utumie application hizi. Sio hapo, andika 0713 aso haya 52 mwisho.
Kojani bin Darwesh.
Mwenyewe tarabushi kifaru. Ah, sasa hapa hii 52 ya miezi miwili nimeiona. Anyway, kuna makosa yamefanyika. Kuna hela ya cha mguu na hela ya udalali ya pango ya mwezi mmoja.
Bwana sikiliza. Mimi nia yangu ni chumba. Yaani sasa kama imeshindikana chumba basi masuala ya kupumzika pumzika na wanawake wako huko.
Sawa basi leo chumba kidogo mimi niko busy. Sawa bwana eh? Cha kufanya nitafute kesho kutwa mapema. Na uje na hela yako, mimi mambo sumbufu siyataki. Njoo na hela yako kamili nikupeleke kwenye chumba. Chumba kipo kizuri kabisa kimenyooka. Unanielewa?
Sasa kwani dalali kwenda sasa hivi kuna shida gani?
Saizi dada nimempaki mtu mimi, anataka show.
Kwani mimi sikupi hela?
Saizi uongo dada yangu. Mimi saizi sitaki hela. Kuna mtu nimempaki anataka show. Show busy show time. Ndo naenda saizi.
Kwa hiyo ndio msemo kwamba maskini akipata matako ulia mbwata.
Hivyo hivyo eh.
Kwa kabisa umegaili kabisa kunipeleka.
Yaani dada hapa nikuelekeze. Hapa mimi hapa yani inapita. Yaani hapa nishapaka mpaka maungaunga inachonyota. Kwa hiyo lazima niwahi sehemu husika. Kwa hiyo utavyonipeleka kama utaniharibia mambo dada yangu. Samahani lakini kesho kutwa mapema tu nakupeleka kwenye chumba.
Kwa sasa hivi hela yangu haina thamani.
Hela yako haina thamani kama natenda kufuata huko.
Ah.
Jua unaisikia. Mimi nakwenda basi. Niruhusu bwana nikafanya mambo yangu jamani.
Yaani kwa dalali kabisa, yani kabisa kabisa yani uko serious na hilo jambo.
Nimekwambiaje? Kama unataka show busy show time twende. Vyumba siwezi kwa leo.
Tuheshimiane. Mimi nia yangu ni chumba. Kama imeshindikana chumba basi.
Haya.
Wewe nenda kaendelee na mambo yako.
Haya.
Utatafutana nayo kesho kutwa ulioniambia.
Haya, haina shida. Naweza nikapita.
Pita.
Haya. Sasa hivi naweza kuna kuta nguo ishaka mbali. Kashaka mbali na nguo zake.
Twende.
Dalali kazini, dalali kazini.
Na mimi hapa tena nimeishiwa huko. Hapa cha kufanya kakaangu, tuongozane, tupitie pale nyumbani mimi nikakupe cha mguu.
Ila anyway,
mimi baadaye nje kufanya fanya usafi nini?
25,000 kwa sababu ninaambia una watoto wawili Ahmed Suna Sultani sijui.
Mohamed.
Mohamed ehe. Mimi 25 ni kama sadaka, utaongezea kwenye madaftari.
Basi haina shida kaka.
Wakifungua shule mabegi.
Nashukuru sana.
Sio wengine watu wa kutenda wema bwana.
Haina shida kaka.
Au vipi?
Nashukuru sana.
Haya, wewe kuwa na amani.
Amina, amina.
Haya, funguo ingia hapo. Mtu amkuonyesha maana haraka haraka. Umeona mlango ile kule?
Ndio.
Umeona kile chumba kile kule kile?
Kile kule.
Kile ndo chako. Ukisha huko acha eh.
Sawa sawa.
Haya.
Basi nashukuru kakaangu.
Haya, asante.
Tutawasiliana, tutakuwasiliana.
Haya mama, hamna shida. Ongoze huyu mtu leo
Dalali kazini, natembea kwa heshima.
Kulikoni dadangu?
Kulikoni kuhusu nini tena kaka?
Hapa ni kwangu afu nakuona una chokonoa chokonoa mlango, kulikoni nauliza?
Mimi ni mpangaji na nimetoka kulipia hela muda si mrefu. Na hii ndio funguo nimekabidhiwa ya.
Wewe mpangaji wewe amekupangisha nani humu ndani?
Mimi hapa nimeletwa na dalali moja hivi, anapenda kuvaa misuli na kofia kofia na midevudevu imekaa ovyo ovyo, anamuita Mkojani.
Hebu kwanza wewe funguo nione. Sasa funguo hii hapo inalingana na hii.
Hapana kaka, tofauti.
Basi umeibiwa, toka hapa, hapa ni kwangu.
Kaka nimeibiwa vipi sasa, mbona unieleweshi?
Ngoja kwanza, ngoja. Unaona hapa? Unaona? Yangu umeibiwa. Hebu toka nenda kamtafute yule ambaye aliyokuuzia. Sijui aliyokuuzia alikupangisha. Hapa ni kwangu, wewe vipi?
Si mchezo wa macho, ni biashara ya thamani. Ukileta tabasamu nitakupa nafasi, lakini usichanganye kazi na mapenzi ya haraka. Mteja akija naweka mezani, kipimo bei na maneno ya Ni deal tu, si stori za usiku. Usinipe maneno matamu, niko hapa kwa makubaliano. Ukitaji kweli njoo tukamilishe taratibu. Dalali.